Msifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni sana katika kipindi chetu cha Tafakari na Watakatifu. Katika siku ya leo tutatafakari umuhimu wa sala, na hasa tutatafakari kuhusu umuhimu wa sala katika kushinda vita vyetu vya kiroho na nafsi zetu. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku cha Tafakari na Watakatifu. Na siku ya leo tutakuwa na watakatifu sita ambao watatusaidia kutafakari kuhusu sala na umuhimu wa sala katika maisha yetu. Tutakuwa na Mtakatifu Augustino, tutakuwa na Mtakatifu Teresia wa Avila, tutakuwa na Mtakatifu Alphonsus Liguori, tutakuwa na Mtakatifu John Chrysostom, tutakuwa na Mtakatifu Padre Pio, tutakuwa na Mtakatifu Thomas wa Aquinas. Kwa ufupi hawa ndio kwa leo. Kwa uchache wako watakatifu wengi sana wamezungumza kuhusu sala, lakini leo tutakuwa na watakatifu hawa sita kwa uchache kwa sababu ya muda. Kwa hiyo tutadiskasi kwa uchache na kwa sababu ya muda kuhusu sala kutokana na watakatifu hawa sita ambao watatuongoza katika tafakari yetu ya sala, umuhimu wa sala katika maisha ya Mkristo. Mpendwa mtazamaji, tunaweza kusema kwa ufupi sala, labda definition ya sala. Kwenye sala kuna definition nyingi sana, lakini labda nitazungumza kwa definition au maana ya sala ambayo itakuingia katika akili yako na itakuwa unaitendea kazi. Tunasema sala ni chemchemu ya utakatifu wote, maana ni nguvu ya Mungu ipitayo nguvu zote na ipitayo upeo wa elimu zote. Kwa hiyo sala ni chemchemu ya neema za utakatifu wa kimungu ambao huweza kumtakatifuza mtu, huweza kumgeuza mtu, huweza kumfanya mtu kuwa mtakatifu, huweza kumwokoa mtu katika kupotea, na huweza kuwafariji watu, na huweza kuwaongoza watu katika ukweli wa kimungu. Labda kwa ufupi tunaweza tukazungumzia kuhusu sala. Lakini tukienda kwa tafakari na watakatifu mbalimbali, tunaanza na Mtakatifu Padre Pio. Mtakatifu Padre Pio anasema kwamba hakuna anayeshinda vita bila sala. Hakuna anayeshinda sala bila vita. Hakuna anayeshinda vita bila sala. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi kama wanadamu tunapozaliwa katika ulimwengu huu, huu ni ulimwengu wa vita. Ni ulimwengu wa vita kama tunavyosoma katika kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura 6 mstari wa 12 kwamba vita vyetu, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme mbalimbali za watawala wa giza, ambapo ni shetani. Kwa hiyo binadamu anapoingia katika ulimwengu huu, anaingia katika ulimwengu wa majaribu mpaka atakapokufa. Kwa hiyo kitu ambacho kitamsaidia, kitu ambacho kitamuongoza ni sala. Kwa nini? Kwa sababu sala ni nguvu ya kimungu. Mtakatifu Augustino anasema, tukienda kwa Mtakatifu Augustino anatuambia kwamba sala, utakatifu ni tunda la Roho la sala, kwamba ili tuweze kufanikiwa. Tunapozungumza utakatifu hatuzungumzi kutenda miujiza. Tunapozungumza utakatifu maana yake ni kuishi katika kweli ya Mungu, kuishi katika mapenzi ya Mungu, kufanya anachotaka Mungu, kutenda anayotaka Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine neno utakatifu linatafsiriwa vibaya, yaani anaonekana labda ni mtu wa pekee anayetenda miujiza, anayeongea na malaika. Hapana. Utakatifu ni kufanya mapenzi ya Mungu, kuishi katika kweli ya Mungu, kumpendeza Mungu, kuwa na muda Mungu muda wote na kutenda yale yanayotakiwa na kuwa na toba ya wakati wote. Hiyo ndio hali ya utakatifu. Kwa hiyo Mtakatifu Augustino anatuambia katika hilo, ili tuweze kuishi katika utakatifu uliokamilika ni lazima tudumu katika kusali. Mtakatifu Alphonsus Liguori anatuambia nini katika sala? Mtakatifu Alphonsus Liguori anatuambia kwamba, nitanukuu, anasema wale waliookolewa wameokolewa kwa nguvu ya sala, na wale waliopotea ni wale walioacha kusali. Nitarudia. Anasema wale wote waliookolewa wameokolewa kwa nguvu ya sala, na wale waliopotea ni wale walioacha kusali. Wakati mwingine kuna mtu mwingine anaweza akafanikiwa, akafanya mambo mema, akajisahau, akajisifu, akajiona kwamba yeye ndo amefanya. Kumbe kuna wengine waliokuombea. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuwa mambo yako yanakwenda vizuri, unaweza ukafanya vitu vizuri, lakini kumbuka kwamba kuna watu nyuma yako wanakuombea. Na kama si watu wanaokuombea, ndugu zako na familia yako, kuna malaika na watakatifu ambao wanakuombea. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tujinyenyekeze na tuipende sala. Na wewe ukishafanikiwa, waombee na wengine. Kwa hiyo wakati mwingine tunafanikiwa si kwa sababu tuna nguvu, ila kuna watu wanatuombea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sala haimsaidii anayesali tu, inawasaidia na wale hata wale ambao hawajaomba kuombewa. Kwa hiyo Ni jambo la muhimu kwamba tusiache kusali, kama anavyosema Mtakatifu Alfonso Liguori kwamba wale wanaopotea ni wale walioacha kusali. Kwa nini? Mtu mwingine anaweza kuwa na miaka 80, au mtu mwingine anaweza kuwa yuko katika maisha ya sala tangu utoto wake, au mtu mwingine anaweza kuwa katika atmosphere ya sala akasema bana, mimi nimesali labda miaka 20, miaka 30, let me rest. Mpendwa mtazamaji, hiyo ni hatari, kwa sababu ndipo unapoacha kusali ndipo unapoweza kupotea, kwa sababu sala umpofusha shetani, sala umlimit shetani, sala umfunga kama shetani. Kwa hiyo mtu anayesali anakuwa anamfunga kama shetani, kwa hiyo anakuwa anamshinda shetani. Wakati mwingine anaweza kaona kwamba yeye yuko sahihi, lakini kumbe ni nguvu ya zile sala zinazomfanya yeye kuishi katika usahihi, nguvu ya zile sala yeye zinazomfanya kushinda vilema vyake. Tukiangalia vile vile kwa Mtakatifu Thomas Aquinas. Mtakatifu Thomas Aquinas anasemaje kuhusu sala? Anasema kama vile mwili hauwezi kuishi bila kula, yani chakula, ndivyo roho zetu haziwezi kuishi bila kusali au bila sala. Maanake nini? Maanake ni kwamba mtu asiyesali anajitenga na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayependa kutushirikisha. Kwa hiyo kama unajitenga na Mungu, ni wazi unaiua roho yako, kama anavyotuambia Mtakatifu Thomas Aquinas. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kusali mara kwa mara. Tunaposali tunakuwa na Mungu. Njia rahisi ya kucommunicate na Mungu ni katika sala. Padre Pio anasema vile vile kuhusu sala, anasema vizuri sana. Anasema sala ni oksijeni ya roho. Bila sala roho hufa. Maana yake nini? Bila sala roho hukosa nguvu. Ina maana inakosa protection, inakosa ulinzi. Ina maana roho hiyo hushambuliwa haraka na adui. Na shetani mara nyingi, kama anavyosema Mtakatifu John Vianney kwamba shetani akitaka kukushinda atakutengenezea mazingira ya kuacha kusali, kwa sababu anajua utakapoacha kusali itakuwa ni rahisi kwake kuingia kwako, itakuwa rahisi kwake kukuwekea mitego, itakuwa rahisi kwake kukushawishi, itakuwa rahisi kwake kukuangusha. Kwa hiyo unaweza kuona sala katika maisha yetu ni muhimu, ni muhimu kuliko unavyofikiri, ni muhimu sana. Mtakatifu John Chrysostom anatuambia kwamba shetani hushindwa na sala, sio theolojia, sio filosofi, sio elimu yoyote ambayo unaiona. Theolojia inatupa ufahamu, falsafa inatupa kufahamu, kureason, lakini aina sio inayotuzuia tusitende dhambi. Kwa sababu angalia ni wana theolojia wangapi ambao wamepotea, wana falsafa wangapi ambao wamepotea, na wakati mwingine ni watu wa kawaida ambao wanaishi maisha mazuri kuliko wale ambao wamesoma theology au falsafa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama Mtakatifu Bonaventure amesema vizuri, anasema mama mjane au mama wa kijijini ambaye anasali rozari au anasali kila siku ni bora kuliko mwanafunzi aliyehitimu PhD ya theolojia na philosophy. Why? Kwa sababu gani? Kwa sababu sala inakuwa ni nguvu ya Mungu, sio nguvu ya binadamu. Inakuwa ni nguvu ya Mungu, sio nguvu ya binadamu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kusali kunatusaidia katika mambo mengi, lakini kusali ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Tukienda kwa uchache katika maandiko yanazungumzia nini kuhusu sala? Tukisoma katika Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 38, nitanukuu, anasema kesheni muombe msije mkaingiwa majaribuni, roho i radhi, mwili ni dhaifu. Unaona Yesu hapa katika mateso, yuko bustani Getsemani, anakwenda kumwomba Mungu, akasali, akakesha katika kusali. Huyu ni Mungu. Na tunaona Yesu katika matukio yote, kabla ya kuwachagua mitume wake alisali, kabla ya kuingia katika mateso alisali. Anatufundisha nini? Anatufundisha kwamba ni lazima tumshirikishe Mungu katika mambo mepesi na magumu. Mara nyingi tunamuomba Mungu pale tuliposhindwa. Mambo yameharibika ndio tunamkimbilia Mungu, lakini tunatakiwa kumwomba Mungu katika mambo mepesi na mambo magumu. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo, hivyo tutaweza kufanikiwa. Tukisoma vile vile katika Injili ya Yohana sura ya ile ya 16 mstari wa 24, anasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni tunaposali ni kwamba tuna mahitaji mengi, lakini tunaposali tunakuwa tunajinyenyekeza mbele ya Mungu, tunakuwa tunajiweka wazi mbele ya Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda kuongea na sisi, lakini Mungu hawezi kuongea na sisi kama sisi hatuna utamaduni wa kuongea na yeye. Maana yake ni kwamba sisi tunapoongea na Mungu, tunaposali mara nyingi basi Mungu naye huja kuongea na sisi. Basi inakuwa rahisi masikio yetu ya kiroho yaweze kumsikia Mungu. Hatuwezi kumsikia Mungu kama hatujazoea kuongea na Mungu. Kwa hiyo vitu viwili vinaenda pamoja. Hata mtoto lazima ajifunze kusikia ndio aweze kuongea. Kwa hiyo na sisi tunaposali tunajifunza kumsikia Mungu katika dhamira zetu, katika roho zetu. Tukisoma vile vile katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 mstari wa 10, anasema, tanukuu, anasema, ni nani aliyepata kumtegemea Bwana akaaibika? Nani aliyedumu katika kumcha Bwana akaachwa naye? Ni nani aliyemwomba Bwana akasauliwa naye? Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Anatuambia kwamba tukimwomba Mungu hatutaaibika. Kama mzaburi amesema kwamba nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Maana yake unapomtumainia Bwana utaaibika milele. Unaweza kuaibika kwa muda mfupi ndio, katika mambo ya kidunia ndio, lakini katika umilele utakuwa umeheshimika na umeheshimishwa na Mungu mwenyewe, kama ambavyo amewaheshimisha watakatifu. Watakatifu walionekana wa ovyo machoni pa watu, walidharaulika, lakini leo wanaheshimika, leo wanapendwa, leo wanaombwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni vizuri kujenga utamaduni wa kumwomba Mungu kila siku, wala tusikatishwe tamaa na mambo madogo, tusikatishwe tamaa na kudharauliwa, tusikatishwe tamaa na kuchekwa, lakini tujue kwamba vitu hivi unapomwomba Mungu unajitayarishia heshima ya milele, unajitayarishia utukufu wa milele, unajitayarishia fadhila za milele. Mtakatifu Agustino anasema vizuri sana kuhusu swala la kusali. Anasema ukijua kusali vizuri umeweza kila kitu. Anatuambia Mtakatifu Agustino, ukijua kusali vizuri umeweza kila kitu. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima tujifunze kusali kwa bidii, na Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha kusali vizuri, kwa sababu anasema sisi tuna wakati mwingine hatuombi inavyostahili, lakini Roho Mtakatifu anajua ni mambo gani ambayo yanatufaa, ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuomba. Kwa hiyo tusichoke kusali. Lakini mpendwa mtazamaji, mada hii ya sala ni kubwa, tunajaribu kuifupisha kwa sababu ya muda ni mfupi. Labda kuna mambo muhimu ambayo ningependa kukumbushana. Sala, kuna mambo manne ambayo unatakiwa kuyafanya katika sala, ambayo tunatakiwa tuyafanye. Jambo la kwanza, unatakiwa kuomba toba. Unapotenga muda wako wa kusali, iwe dakika 10, dakika 20, nusu saa, saa nzima, masaa na kadhalika, zingatia mambo makuu manne. Mambo makuu manne. Jambo la kwanza, omba toba, kwa sababu siku zote sisi tuna dhambi. Mungu wetu hupenda wanyenyekevu. Omba toba, omba msamaha kwa yale ambayo ulimkosea Mungu, kwa kujua na au kwa kutojua. Lakini jambo la pili, muabudu Mungu. Mungu wetu anapenda kuabudiwa. Muabudu Mungu kwa sababu yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Lakini jambo la tatu, Mungu wetu anapenda kusifiwa. Msifu Mungu. Hata umekaa chumbani mwako, imba nyimbo za sifa. Msifu Mungu. Kwa sababu Mungu anatakiwa kusifiwa, anatakiwa kuheshimiwa, kuenziwa, kwa sababu yeye amekuumba bila wewe kumwambia. Kwa hiyo unatakiwa kumshukuru muda wote, kama Paulo na Sila walivyomuomba gerezani, Mungu akawatendea makuu. Lakini au msifu Mungu ili akupe muujiza, unamsifu Mungu kwa sababu amekupa uzima ambao huwezi kumrudishia. Lakini jambo lingine la nne ni kuomba neema. Mungu tunatakiwa tumuombe neema. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kusema. Mwingine anasema nimuombe nyumba, nimuombe kazi, nimuombe nini. Well and good, lakini unatakiwa kuomba neema. Haya mengine Mungu anajua kwamba unataka nini kwa wakati gani na muda gani. Lakini vile vile katika kuomba, wakati unasali katika mambo manne, kwamba unaomba toba, unaabudu, unasifu na kumuomba neema zake, usisahau kwamba tunaposali tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Mungu hupenda watu waliopondeka moyo. Kuwa mnyenyekevu wakati unasali. Just imagine unakwenda kuongea na rais au na nani, utakaa kwa heshima, utavaa vizuri. Inakuwa inachekesha mtu anasali pengine amelala, hakuna ile heshima, au amevaa ovyo ovyo tu kama anaenda bichi kuogelea. Wakati ukienda kanisani, ukienda kazini unavaa smart. Na ukiwa labda ofisini kwa mtu mkubwa au kwa nani, unaongea kwa heshima. Kwa nini huyu Mungu ambaye amekuumba unaposali kaa kwa heshima? Tenga muda, zima simu, hakikisha kwamba muda huo una concentrate. Huo ni ishara ya unyenyekevu. Lakini vile vile unaposali kuwa na imani thabiti kwamba unayemuomba anaweza kila kitu. Mungu hapendi watu wasiomwamini. Mungu hapendi watu wenye wasiwasi. Mungu hapendi watu wasio na uthabiti, wasio na tumaini kwake. Lakini jambo la tatu, kuomba kunatakiwa uvumilivu.
Mara nyingi nawaambia watu kwamba tutasali, kusali tunajifunza kusali kwa umilele, kwa sababu watakatifu wanasali muda wote. Kwa hiyo tunaposali hapa ni kidogo sana, kwa sababu kusali ni zoezi endelevu. It is eternal process, ni process ya milele. Kwa hiyo vile vile kusali kwa uvumilivu. Ndio maana Yesu anatuambia kwamba atakaye dumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Na Mtakatifu Alfonso Liguori ametuambia kwamba anayeacha kusali anapotea. Kwa hiyo kusali ni tendo la umilele. Tunasali mpaka tutakapokufa. Hatusali tukifanikiwa. Kwa sababu kuna hii concept kwamba mtu anasali akifanikiwa anaacha kusali. Na wengi wanaingia katika mtego huu. Ameomba kazi. Kabla ya kuomba kazi alikuwa kila siku anahudhuria misa, kila muda anasali, amepata kazi nzuri, hana muda wa kwenda kanisani, hana muda wa kusali, hana muda wa kusoma neno la Mungu, kwa sababu tu ameshapata alichokiomba. Hayo ni makosa. Ukifanikiwa, ukiwa na kitu, hauna kitu, endelea kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu, kwa sababu tunaacha kusali mpaka pale tunapokufa. Ndio maana katika sala ya Rozari tunasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tunatakiwa, as long as tunaishi duniani, ni lazima tuombe kila wakati, ni lazima tusali kila wakati. Tutakapoingia katika utukufu wa Baba ndio tutakapokuwa salama. Lakini tunapokuwa katika dunia hii, usalama wetu unategemea sala. Na katika angalizo la unyenyekevu kwamba lazima tuombe kwa unyenyekevu, tunaambiwa katika kitabu waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Sura ya 4 mstari wa 3 anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwisho kunukuu. Maana yake nini? Lazima tujifunze kuomba vitu ambavyo vinaendana na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine tunaomba labda vitu ambavyo vinaweza kutupoteza, tunaomba vitu kwa ubinafsi wetu. Kristo anatuambia kwamba kila kitu tunachokiomba kiendane na mapenzi ya Mungu. Kumbuka alivyokuwa bustani Getsemane akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, lakini mapenzi yako yatimize. Mapenzi ya Mungu yanaweza kuwa ni machungu kwa nafsi yako, huyataki, lakini yana baraka, yana uzima. Kwa hiyo tujifunze kuomba kile kilicho na kiendacho na mapenzi ya Mungu, sio kile kiendacho na tamaa zetu. Tukisoma vile vile katika waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 anasema, tanukuu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unyenyekevu katika kuomba ni jambo la muhimu sana. Tuwe wanyenyekevu tunapomwomba Mungu. Na unyenyekevu ni kwamba umpangie muda, kwa sababu kuna mwingine anamwambia Mungu, naomba hiki kitu nipe, isifike Jumapili, isifike mwaka huu, mwaka huu usiishe. Mwingine anasema Mungu, naomba mwaka huu usiishe, mimi niolewe au nioe. Huko ni kumpa, huo sio unyenyekevu. Muombe Mungu, mwachie yeye, kwa sababu Mungu mpa mtu muda upendao, wakati upendao na wakati ufaao. Usimpangie Mungu masharti, muombe, the rest mwachie. Hiyo ni unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu hana komandi, hana mipaka, anamwachia Mungu, na ndio Mungu anachotaka katika maisha yetu. Tukisoma kwa mfano unyenyekevu, tukisoma katika Injili ya Luka sura 18 mstari wa 9 hadi wa 14, tunamuona sala ya mtoza ushuru na Mfarisayo. Unaona Mfarisayo anajisifu, lakini mtoza ushuru alijinyenyekeza, na sala yake tunaambiwa ilisikilizwa kuliko sala, kwa sababu hata kama unaomba vizuri, si wewe, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo vitu vyote tulivyopewa ni mali ya Bwana, tunatakiwa tumshukuru, sio sisi. Kwa hiyo wakati mwingine kiburi kinakufanya kwamba unaweza, kumbe huwezi. Ni kwamba yote, ndio maana nimesema hata mwanzoni, unaposali vizuri au unapomnyenyekea Mungu, kuna watu nyuma yako wamekuombea. Kama si watu, ni watakatifu na malaika. Kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu, kwa sababu vitu vyote si vyako, umepewa na Mungu au umeombewa na wenzako. Tukisoma vile vile katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura 35 mstari wa 21, tano kuwa anasema sala ya mnyenyekevu huyapenya mawingu, nayo haitasimama mpaka imemfikia Bwana, hataacha mpaka Bwana amemjibu. Maana yake nini? Mungu hupenda sala ya watu wanyenyekevu, hupenda watu waliopondeka moyo. Mtakatifu Agustino anaeleza vizuri, anasema unapojinyenyekeza mwenyewe, Mwenyezi Mungu huja kwako. Unapojinyenyekeza Mwenyezi Mungu huja kwako. Unapojitukuza au kujinua, Mungu huondoka kwako. Kwa hiyo ni vizuri tukawajifunza kuwa na unyenyekevu. Tunaona vile vile katika Zaburi ya 51 sura 17. Sorry, Zaburi ya 51 mstari wa 17. Atanukuu anasema zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, Moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Narudia, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Kwa hiyo unaweza kuona unyenyekevu, tunahitaji unyenyekevu wa hali ya juu ili tuweze kufanikiwa katika kumwabudu Mungu, katika kusali na katika kumtukuza Mungu. Tunatakiwa vile vile kusali kwa imani na uthabiti. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 mstari wa 10. Anasema, nani aliyemwomba Mungu akasahaulika? Kwa hiyo tumwamini Mungu kwamba tukimwomba Mungu hawezi kutusahau, hawezi kutuacha. Tukisoma vile vile katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19 katika Agano la Kale, tanukuu, anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalisikiliza. Kwa hiyo kitabu cha Hesabu kinatuambia kwamba Mungu si kama binadamu. Binadamu anaweza kukuahidi kwamba bana, mimi nitakupa, nitakununulia gari. Baada ya miaka mitatu mitano akasema bana, siwezi, nimefilisika. Au akasema mimi nitamuoa mtu fulani. Baada ya muda fulani akasema tabia yako mbaya, akabadilisha. Mungu sio hivyo. Mungu anachoahidi hakibadili. Hata kama umekengeuka, Mungu atakupa. Akiahidi nitakumpa mwanangu hiki, anampa. Na anasema kwa hiyo Mungu wetu ni mwema. Kwa hiyo tusiwe na mashaka, tuwe na thabiti, tuwe thabiti. Mungu wetu si mgeugeu kama sisi, kama roho ya binadamu. Binadamu kwa nature yake lazima mgeugeu. Lakini Mungu hawezi kuwa mgeugeu. Anasema sisi tunaweza tukabadilika, lakini yeye hatabadilika. Yeye anabaki kuwa mwema. Vile vile katika Injili ya Mathayo 7:7 anatuambia ombeni nanyi mtapewa. Mtakatifu vile vile tunapokuwa na watu wa sala na tunapokuwa tuna maombi yetu, Mtakatifu John Chrysostom anatukumbusha, anatuambia kwamba ukitaka kumuomba Mungu ni vizuri kuondoa kinachomchukiza Mungu. Kinachomchukiza Mungu ni dhambi. Anasema afichaye dhambi zake hatabarikiwa. Maana yake ni kwamba asiyetubu dhambi zake hatabarikiwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa mfano mtu anaomba, unamuomba Mungu akuepushe na ulevi, unashinda kwenye baa muda wote, unategemea nini? Au unamuomba Mungu uache uzinzi wakati unaishi na mwanamke au mwanaume hujafunga ndoa, unategemea nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujitahidi kuviondoa ili tuweze kusali katika ukweli na utakatifu. Lakini kwa kumalizia, Mtakatifu Teresia wa Avila anazungumza vizuri kuhusu sala, ambapo ni swali mara nyingi linajibiwa kwamba mimi sijibiwi, mimi nimechelewa. Mtakatifu Teresia amejibu vizuri. Anasema hivi, nitanukuu. Anasema kama Mungu anajibu sala zako, maana yake nini? Kama Mungu anajibu sala zako, maana yake anakuongezea imani, anavyosema Mtakatifu Teresia. Lakini anasema kama Mungu anachelewesha majibu ya sala yako, maana yake nini? Kama Mungu unaomba kitu ukipate kinachelewa, na wakati mwingine Mungu anaweza kukupa baada ya miaka 20, baada ya miaka 30. Kwa hiyo mimi na ushuhuda wa watu ambao wameomba miaka 40 ndio wanapata walichoomba. Maana yake nini? Maana yake kwamba Mungu anakuongezea uvumilivu. Lakini jambo hili ndio linakuwa mara nyingi swali watu wanauliza, mtu naomba mimi sipewi. Maana yake nini? Yaani sala zako hazijibiwi. Maana yake nini? Maana yake Mtakatifu Teresia anajibu, anatuambia kwamba maana yake ni kwamba Mungu anakutayarishia kilicho bora zaidi ya ulichoomba na kwa manufaa ya roho yako, kwa sababu Mungu siku zote anatupa kilicho bora, anatupa kinachodumu, anatupa kinachotusaidia katika wokovu wetu. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema. Huwezi kuomba sumu akakupa sumu, kwa sababu unaweza kuomba ni sumu, wewe ukaona ni chema, Mungu akaona huyu mwanangu atapotea. Kwa hiyo anaweza akakupa kizuri kuliko akakupa sumu. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini tunapoomba na tusikate tamaa, kwa sababu sala zote zinajibiwa. Sala zote zinajibiwa, inategemea umeomba kwa namna gani, lakini Mungu husikiliza na kujibu sala zote. Na kama tumesema, unaona kitu ambacho Mungu hajakupatia, Mungu amekutayarishia kitu bora zaidi ya ulichokiomba na kwa manufaa ya roho yako. Na mwisho, kwa nini tunasali? Kusali kuna umuhimu, sio kuomba tu kwa sababu Mungu atupatie kitu. Hilo lazima tuangalie. Wakati kuna wengine wanasali tu akiwa na shida. Hata inaweza kuwa hauna shida yoyote, lakini tunasali kwa sababu tuko katika vita vya kiroho. Hilo naomba tutambue. Kama uko duniani, uko katika vita vya kiroho. Kama anavyotuambia Paulo katika waraka kwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo hili ni ulimwengu wa ushindani. Kwa hiyo tutashinda pale tutakaposali. Kama unasali vizuri, Be comfortable, utafanikiwa, kwa sababu Paulo anatuambia kwamba tafuteni wokovu wenu with fear and trembling. Maana yake tafuteni wokovu wenu kwa kutetemeka na kuogopa, kwa sababu ni wa maana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nikuhimize kwamba kama umeacha kusali, anza kusali. Na kusali ni taratibu. Mungu hata ukisali dakika 5, Mungu anapenda sana. Mungu atakubariki. Hizo dakika 5 zitabadilisha maisha yako. Kwa hiyo jenga utamaduni wa kusali, na hasa unapoamka. Unapoamka mshukuru Mungu, mwambie Mungu, nashukuru kwamba nimeamka salama. Naomba ubariki kazi zangu za leo, unikinge na vishawishi vibaya, unikinge na mabaya, na unipe baraka niweze kutenda mema na kuwatenda mema kwa wenzangu. Unapolala umechoka, huwezi kusali, mwambie Mungu asante kwa siku ya leo, nimemaliza salama, sijapata matatizo, ninaomba nijalie nilale vizuri. Kwa hiyo unaanza na utamaduni huu mdogo, unakwenda. Utakapopata muda, hudhuria ibada ya misa takatifu. Utaona Mungu atakuletea matokeo mazuri, atakupa faraja, atakupa amani ya kweli, kwa sababu katika sala ndipo tunajifunza ukweli wa roho zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie siku njema. Viva Christus.